Kwa dhati kabisa kukushukuru Mkurugenzi Anna pamoja na timu yako na Board of Directors ya PASS kwa kuchagua jiji letu la Dodoma kufanya maadhimisho ya wiki ya PASS. Tunawashukuru sana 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 sana. Na kipekee nifikishe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amefarijika sana kwa uwepo wenu, mmeonana, mmeongea, mnafahamu udhuru wake, na naye pia angetamani awepo hapa kusukuma haya ambayo mmeanzisha kwenye mkoa wake na kwenye jiji letu, ili apate mileage kubwa, lakini ameniamini kwamba ninaweza nikaifanya kazi hii kwa niaba yake vizuri tu. Kwa hiyo pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye tukio hili la leo ambalo ni tukio muhimu sana kwetu na kwa mustakabali wa shughuli za kilimo kwenye wilaya yetu. Mimi nianze kwa kuwashukuru sana PASS kuichagua wilaya ya Dodoma kufanya maadhimisho ya wiki hii ya PASS. Na katika namna pia ya kuwashukuru, tunawapongeza sana kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya ya kusaidia sehemu ya mitaji, lakini pia na kujenga uwezo wa wakulima kwa maana capacity building, na masuala mbalimbali ya ufuatiliaji mnayoyafanya, na sasa kwenye ajenda hii mpya ambayo inawiana kabisa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya mapinduzi ya kilimo kwa kuleta mechanization. Watu wahame kwenye majembe ya mkono, wahame kwenye ufugaji wa kiholela, watumie mbinu, maarifa na teknolojia za kisasa za ufugaji na kilimo. Kwa hili la kampuni hodhi ya PASS Leasing Company ya zana za kilimo, tunawapongeza sana na tunaombea kwa Mungu kampuni hiyo ifanye vizuri na basi Dodoma iwe sehemu ya kwanza kabisa mafanikio makubwa ya hii leasing company. Hongereni sana.
Asante.
Na usiwe kupiga makofi lakini wala msiwe na wasiwasi. Jambo la tatu, na mniruhusu tu kiupekee nipongeze katika namna pia ya kuhamasisha. Yako mambo ukiyasikia lazima akili ichangamke haraka. Mimi nimefarijika sana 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 na natamani wakazi wa Dodoma, wakulima, wafugaji na wajasiriamali, hili mlisikilize vizuri na mlizingatie. Tunaambiwa kupitia hii kampuni hodhi ya PASS kwa ajili ya shughuli za mechanization, hakuna dhamana ya mkopo. Yaani tumezoea tukienda katika taasisi zingine za fedha tunaambiwa uweke dhamana ya jengo, ya mali fulani, ya shamba na uwe na hati na kadhalika. Kwenye ukopeshaji ule mdogo mdogo mpaka samani za nyumbani, television, sofa couches unaweka pia kama dhamana. Sasa unaposikia mtu anakuambia unakuja kukopeshwa mathalan pawatila au trekta, halafu dhamana ya mkopo huo ni pawatila yenyewe. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yaani kuna kitu ukikisikia lazima mwili usisimke hivi. Na kama kweli una hamu ya kuongeza tija kwenye shughuli unayoifanya, hii ni muhimu sana ukaipigia mstari, ukaitafakari na weka kiu uje ujifunze zaidi. Namna ya kujifunza zaidi, maelezo yangu ya kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari inaweza sitosheleze, lakini sasa ujitokeze uje kwenye maonesho pale Nyerere Square kwa muda wa siku 3, na Mungu ni mwema amezipanga kimkakati, ni Alhamis, Ijumaa na Jumamosi.
Yes, Nyerere Square.
Kwa hivyo ukitingwa Alhamis na Ijumaa, angalau Jumamosi siku ya mapumziko na nafasi ya kuja. Ninataka nitoe rai, ninataka niwashawishi tujitokeze kwa wingi kuja kuifahamu vizuri PASS. Ndio wanaingia kwenye mkoa wa Dodoma, lakini ni bobezi hawa watu katika maeneo ya kilimo katika nchi yetu. Hapa tunaambiwa zaidi ya mikopo ya ujasiriamali milioni 1 na laki saba, 1.7 million wameweza kufikiwa. Sasa hii ni habari kubwa sana na sisi tuna nafasi ya kuchangamkia fursa hii. Nataka nitoe rai kwa dhati kabisa, tujitokeze kwa wingi kuja kunufaika na jambo hili. Lakini jambo la pili, niruhusu nitumie hadhara hii kusema agenda ambayo binafsi ninaisimamia katika muda ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana ya kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma.
Na nikiri leo ni mara yangu ya kwanza kufanya press conference kupitia PASS, na pengine ni sehemu pia sahihi kuisema ili iende vizuri, na baadaye nitaqualify kwa nini nimeisema leo mbele ya PASS. Ukiwa kwenye madaraka kama haya ambayo tumepewa kusimamia maendeleo, ulinzi na usalama na kadhalika kwenye kipande hichi cha utawala, bila shaka kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuisimamia, na ilani ya CCM pamoja na mapinduzi makubwa kwenye kilimo iliyoelekeza imeitaka serikali pia kuenda kwenye mechanization, kwenda kwenye kilimo hichi cha kuzingatia teknolojia za kisasa za kilimo, ili watu wetu watumie eneo dogo kwa ufanisi mkubwa na kwa tija kubwa. Kwa hiyo PASS wamekuja kuunga mkono ajenda ambayo ipo kwenye ilani ya CCM, na sisi ambao tuna dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani na tunawajibika kutoa taarifa za utekelezaji wa ilani kwenye vikao vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mmekuja kutuongezea mwendo. Kwa hiyo hili la kwanza ambalo tunawajibika kulisimamia na nyinyi mtatuongezea mwendo. Lakini jambo la pili, sehemu ya hilo hilo ni kwamba tuna mpango mkakati wa halmashauri, strategic plan ya halmashauri, na nimeomba nakala, nimeletewa, natembea nayo, naendelea kujiorient, kuisoma ili kusudi mimi nisije na mambo mapya ya kwangu. Mara zingine kwenye mambo ya uongozi haya, kila kiongozi anayekuja anataka aanzishe jambo lake jipya, na kwa hiyo lile ambalo mwenzake alianzisha linaishia katikati, linakuwa lina maendelevu. Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa na miaka kadhaa iliyopita Mheshimiwa William Lukuvi, kaka ambaye namheshimu sana sana sana, akiwa Mpwapwa alianzisha zao la korosho ambalo lingetunza mazingira, lingevutia Tanzania ya viwanda, masuala ya lishe, masuala ya ajira direct na indirect kwenye kilimo. Lakini alivyoondoka likakosa msukumo. Nikasema sianzishi kitu kipya hichi ambacho Mheshimiwa Lukuvi alikianzisha tena baada ya tafiti ya watu wa Nali na Liendele, Tari na Liendele, yes. Kwa hiyo tukasukuma hiyo. Kwa hiyo kwa Dodoma nikawa na tafakari wakati naletwa hapa, ninakuja kusimamia agenda gani? Na mimi kuna mambo ambayo nayaamini binafsi, yani huwezi ukanitoa katika mambo hayo. Moja yanayoyaamini ni kwamba hakuna wilaya, hakuna mkoa ambao umepiga hatua ya maendeleo ambao haubebwi na zao la biashara la kudumu. Ni kama vile hakuna. Ni kama vile hakuna. Na iko baadhi ya mikoa ina wasomi wengi kama kule Mara, Kilimanjaro ina wasomi wengi. Ukikagua zamani kupitia vyama vya ushirika vya mazao haya ya kudumu, kahawa, pamba, sio? Ndio walisomesha watoto wao kupitia mifuko ya nini? Ya elimu iliyotokana na mazao ya kudumu. Wakawa wameendelea na kuwa na wasomi wengi na mikoa hiyo imekimbia kwenye maendeleo. Kwa hiyo kwa hapa Dodoma nikawa nasema jiji la Dodoma nitakwenda kusukuma kitu gani? Kwa bahati nzuri kabisa hapa Dodoma kuna zao la zabibu. Na mimi ni mtazamo wangu kwamba zao hili tukilisukuma, tukahamasisha, tukalisimamia kikamilifu, litakwenda kubadilisha uchumi wa Wanadodoma. Na kwa hiyo natoa rai tuunge mkono kazi ambayo Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameifanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kubaini baadhi ya mazao ambayo ni ya kimkakati. Katika awamu ya 5 yalikuwa mazao matano, katika awamu ya 6 yameongezeka mengine manne pamoja na hili la zabibu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuzindua hamasa kwenye zao hili. Nataka niahidi serikali, nataka niahidi wana Dodoma, lakini nataka niwaombe kwenye hili tushirikiane. Tunaweza zabibu ikatutoa katika maeneo manne au matano, nitataja kwa haraka. La kwanza kabisa ni kuunga mkono agenda ya Tanzania ya viwanda. Tumefikia uchumi wa kati kwa kutimiza dira yetu ya maendeleo ya taifa ambayo ilikuwa inatuambia shift from predominantly agricultural activities into semi-industrial activities. Uchumi uhame kutoka kutegemea kilimo peke yake uende kwenye viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hiyo kufikia agenda ya uchumi wa kati na kubaki kwenye uchumi wa kati, kuna haja na umuhimu sana wa kuwa na viwanda. Kupitia zao la zabibu tunaweza tukawa na viwanda vya kuchakata zabibu na kutoa mchuzi wa zabibu ambayo biashara yake ni kubwa sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, utalii. Tunaweza tukawa na mashamba makubwa mazuri ya zabibu, tukawa na utalii wa kwenye kilimo na tukapata fedha sasa kutokana na zabibu zenyewe, lakini pia watalii wanakuja kwenye nini? Kwenye mashamba ya zabibu.
Lakini tatu ni mapato ya mtu mmoja mmoja na mapato ya jiji letu la Dodoma. Na nafahamu wako ambao wanabeza kwamba Dodoma inaongoza kwa mapato na inaongoza kweli, lakini kwa kuuza viwanja, lugha za namna hiyo, havijauzwa vyote na bado tuna maeneo makubwa, lakini pia ni sahihi, hatuna haja ya kuuza maeneo yote kwa mara moja. Kwa hiyo vyanzo mbadala vya mapato ni pamoja na chanzo hichi cha zao la zabibu. Na sisi kwenye serikali na mimi binafsi ninadhani tuna dhamana ya kuwafanya wakazi wa Dodoma, wakazi wa jiji la Dodoma particularly, washiriki katika uchumi mkubwa kutokana na ujio wa serikali hapa Dodoma. Serikali imekuja, kuna uwekezaji mkubwa wa watu wa nje na watu wa ndani, lakini watu wa Dodoma pia wanapaswa wawekeze kwenye nini? Kwenye uchumi wa Dodoma na washiriki. Tunasema inclusive economy. Tukiwaacha pembeni vijana wa Dodoma katika shughuli za uchumi wa jiji lao, baada ya miaka michache watakuwa hawana ardhi, lakini pia hawana kipato. Mambo ya uswahili na ubabaishaji na wizi, ili kusudi uchumi wa jiji letu uweze kuimarika na mtu mmoja mmoja uweze kuimarika. Hili nalisisitiza sana. Miezi 18 ni muda mdogo sana. Nimekuwa nikipita kwenye mikutano ya hadhara katika baadhi ya maeneo ambako kuna fidia za upanuzi wa mita wa reli ile ya zamani, mita gauge railway MGR, pamoja na fidia maeneo ya reli ya mwendokasi standard gauge railway, na pamoja na ujenzi wa barabara ya pete ya mzunguko ya kati, ya pembeni, outer ring road. Sasa wale niliongea nao na hatukuwa na watu wa habari, nataka niunganishe pia nalo lisema kwamba tuna migogoro mingi ya ardhi hapa Dodoma na mengine ina sura ya fidia. Tathmini zilizofanyika kunyuma fidia na malalamiko namna hiyo. Lakini ukichambua mingine, watu walipa fidia za halali wakatumia zile fedha vibaya. Leo wanakuja na malalamiko hali ya kuwa zile fedha walizichezea na kumbukumbu zipo. Ni rai niliyokuwa nikitoa, nataka nirudie hapa. Na kule nilikuwa nikitoa mfano huu ambao nausema hapa kwamba mimi ningeshauri ukipatiwa hiyo fidia yako, hatukupangii matumizi, lakini tunakushauri sehemu ya kwanza umetwaliwa ardhi yako kwa ajili ya maendeleo ya kazi za serikali na ni kitu cha kizalendo, tunakupongeza. Sehemu ya kwanza ya matumizi, kapate ardhi nyingine. Hiyo sehemu ya kwanza hiyo, kapate ardhi nyingine. Sehemu ya pili, wekeza kwenye zabibu. Kama ulikuwa unasingizia mtaji, leo umelipwa milioni 10, milioni 20, unayo hiyo fedha. Na wengine wanasubiri fidia, na majedwali ya fidia hapa ya kuidhinisha. Kwa hiyo wengine nimwambia bana, najua mnasubiri fidia yenu, si ndio? Na kwenye uthamini ulionyeshwa utalipa kiasi gani cha fidia. Rai yangu, usubiri upate zile fedha ndio useme hivi sasa nifanye nini? Hiyo tafakari ifanyike saa hizi. Kaa na familia, kaa na vijana, pata wakushauri, ujue ukipata hizi fedha uzitumie katika maeneo gani. Mimi ninashauri eneo jepesi la kuwekeza ni kwenye zabibu. Tunaambiwa na wataalamu ni aghalabu milioni 4,800,000 mpaka milioni 5 hivi kuandaa eka moja mpaka eka moja na nusu. Na sehemu kubwa sana ni kwenye kuchimba ile mitaro na kuweka mbolea. Kwa hivyo ukiwekeza milioni 5 au milioni 10 ukawa na eka zako mbili, tafiti zinaonyesha kwamba mapato kutokana na eka moja ni kati ya milioni 7 mpaka milioni 15. Ukilima kwa usimamizi mzuri kabisa mpaka milioni 20 ikienda kwenye maximum productivity. Kwa hiyo ukiwa na eka mbili una pato la kila mwaka lisilopungua milioni 20, ningesema ati kwa wastani. Na zabibu ina, ukishaanza kuvuna mwaka mmoja huo na nusu, utavuna kwa miaka 50 mpaka 80. Yaani unavuna wewe na wajukuu wako na vitukuu na vilembwe. Kiswahili kizuri eh? Babu, mama, bibi, mtoto, mjukuu, kijukuu, kitukuu, kilembwe na wengineo. Nani mwingine? Kilembwekeza na chining'ina. Ni Kiswahili eh? Watu wa Yanga huwa waaminiki sana. Kwa hiyo mimi nisisitize sana, sina namna ya kusema, lakini PASS mmekuja katika wakati mwafaka. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina.
Na sisi kwenye serikali tuwahakikishie ushirikiano, tuwahakikishie usalama wa uwekezaji mnaofanya kwenye mkoa na kwenye wilaya ya Dodoma, tuwahakikishie usalama katika tukio lenyewe la wiki ya PASS hapa kwenye wilaya yetu. Ili nifikiri nilisema, na ili la zabibu niombe sana wenzetu wa habari, yani haya myasukume kadi inavyowezekana. Kadi inavyowezekana yafike kwenye ngazi zote, yarudiwe rudiwe, watu wa Dodoma washiriki kwenye uchumi wa mkoa wao.
Lakini pia watu wakiwa na uchumi wa mtu mmoja mmoja mzuri, ina nasaba kwenye masuala mengine. Tunaweza tukaanzisha mfuko wa elimu wa jiji. Tukasema kutokana na mapato ya zabibu tutenge angalau 1% ya kila mkazi anayelima ili zao ichangie kwenye mfuko wa elimu. Alafu tuambiane, na nitafanya vikao vya wadau wa elimu, tutajadili haya mambo. Tungeweza kuweka mfuko huu wa elimu, tukawa challenge watoto wetu, tukawa challenge na wazazi ambao wengine hawasukumi sana elimu kwa sababu ya changamoto ya nini, ya kusomesha kwenye elimu ya juu, ya fedha na kadhalika, kwamba sisi kwenye jiji la Dodoma mtoto anayepata division 1 ya point 7 form 4, anayepata division 1 ya point 3 form 6, tunampokea jiji kumsomesha huku mpaka atakapoishia, kwa sababu tuna chanzo cha uhakika cha nini, cha mapato kupitia mfuko wa elimu unaotokana na zao la zabibu. Kwa hiyo mawazo tunayo mengi, in time tutaongea na viongozi wengine, tutashauriana, lakini ndio uelekeo, na mimi ndio kumjibu wa maelekezo yangu ya kazi, nina wajibu wa majukumu yangu ya kazi kutoa dira ya maendeleo kwenye jiji. Ndio maelekezo ya kazi ya mkuu wa wilaya, pamoja na majukumu ya ulinzi na usalama, lakini kutoa dira ya maendeleo na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mipango ya maendeleo ambayo tumepewa tuisimamie. Kwa hiyo dira ambayo naifikiria kwa haraka ni kwenye elimu hapa, lakini sio elimu peke yake, tuunganishe na uchumi. Uchumi huu wa kilimo cha zabibu pia utatujibu kwenye masuala ya afya. Unaweza kuwa na hospitali nzuri ya rufaa, una mgonjwa wa kumpeleka India, wa kumpeleka wapi, lakini kama hakuna fedha anaweza akafariki kwa ugonjwa ambao ungeweza kufanya nini? Kupona. Lakini watu wana uchumi huo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi ninavyoona kupitia zao la zabibu na wenzetu wa PASS wamekuja kwenye wakati muda mwafaka kabisa, tunaweza tukaondoa changamoto hizi za kimitaji, za vifaa, za maarifa, katika kuongeza thamani ya mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa zao la zabibu. Kwa hiyo nawaalika tushirikiane na PASS kwenye wiki hii ya wiki yao ya shughuli zao ambayo nimeambiwa ina malengo matatu. Moja, kutathmini kazi za PASS kwa mwaka mzima uliokwisha. Lakini pili, kutambulisha PASS kwa mkoa wetu wa Dodoma wanafanya shughuli gani ambazo sisi kwetu ni fursa. Moja ni hiyo ya mikopo, lakini tatu ni kutambulisha hii kampuni. Sasa watu waje wasikie maneno haya kwa kina kutoka kwa wataalamu, waelekeze kuhusu vigezo na masharti ya kukopeshwa, masuala hayo ya riba na kadhalika na kadhalika, pia waweze kuyafahamu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwajulisha kwa sasa tunategemea Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu na mkazi wa jiji letu la Dodoma, ndiye ambaye atatufungulia
Ndio.
wiki hii ya PASS hapo kesho. Na lakini pia kama alivyoongea dada Ana, tunategemea pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf kwamba ndiye atafunga maonesho haya pamoja na kuizindua kampuni pale Jumamosi. Kwa nitoe rai na kuwaomba tujitokeze kwa wingi, tuje tudadisi, tujifunze. Na rai hii naitoa kwa wajasiriamali, naitoa kwa wakulima, naitoa kwa wafugaji, naitoa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na kila ambaye nafikiri maelezo haya yamemwingia akilini vizuri anaweza akachangamkia fursa, tunamkaribisha aje kujifunza. Na hakuna mwisho wa kujifunza. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Talalamikia mitaji, talalamikia tunavuna kidogo, tunakosa maarifa. Sehemu ya kupata maarifa imekuja, tukapate maarifa na tupate mitaji tuweze kuimarisha kilimo chetu.